Yaani nataka nijue ili tuweze kuharakisha kazi ikamilike, ni wapi tuboreshe.
Tunavyolipwa. Kama mafundi tunavyolipwa sisi kama mafundi.
Huwa mnalipwa kila baada ya muda gani?
Labda tulipoanza nani tulipo mwaka jana hivi tulilipwa, alafu tulipojenga tena hii nani tulilipwa. Sasa hivi tumelipwa mara tatu.
Mara tatu tu.
Una changamoto yoyote kwenye kulipa? Mnadai sana au?
Haijafika
Hapana, sisi kwa sisi kama mafundi wale labda
na vibarua huwa mnawalipa kila baada ya muda gani?
sisi ndio tunao nani wenyewe. Sisi wenyewe mafundi tunapangiana kwamba sisi tusilipwe kwa siku, labda hela iwe iongezeke iwe kubwa.
Na, okay. Okay. Ambaye anafanya hiyo hiyo
Kutoka chini
Kutoka
toka chini
yeah.
chini mpaka kwa.
na it's fair, it's okay.
Alikubali, aliridhika.
Okay. Sisi ni kwa ajili ya manufaa ya kwetu. Unajua kumekuwa na tendency ya kuona kwamba huu mradi wa serikali tunakaa pembeni, lakini wanufaika ni sisi. Ni vizuri na kwa kweli lazima niwapongeze sana sana sana, kwanza kwa jitihada zenu za kuanzisha ile jengo, yale majengo mawili. Ni maeneo machache ambayo unakuta watu wana moyo kama nyie. Nawapongeza sana sana sana. Kwa naamini kwa moyo huu ambao umeanza na maelekezo ya serikali, tunataka tangu pesa inapofika ndani ya miezi 3 majengo hayo yamekamilika. Lakini kwa nyie inaeleweka kwa sababu msimu wa mvua na barabara nimeipita nimeiona. Sasa hichi kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anatupa kijua, itapendeza tukaenda kwa kasi tumalize, ili baadaye wananchi kutembea umbali mrefu waanze kupata huduma hapa. Napongeza mko na Mheshimiwa mbunge bega kwa bega. Amekuwa akilalamika kwamba hivi jamani, mje muone jiografia ya Ileje. Ndio mara kwanza nimefika jiografia ya Ileje, nimeiona na mimi nitakuwa shuhuda, nitakuwa balozi kumsaidia kupigia Ileje. Nimeona. Unajua wanasema kuona ni kuamini, si ndio? Sasa una sababu gani ya kuhadithiwa kitu ambacho umekiona? Lakini jingine hilo wala simuulizi jirani. Nachojua Ileje humuhimizi mtu kwenda kufanya kazi. Mvua zikinyesha mtu anajua ni msimu wa kwenda kulima, anaenda, humuhimizi. Serikali imepelekwa, lakini hata vibarua wa kufanya kazi ni tatizo. Ukishalipa akienda kunywa mpaka hizi ziishe. Kwa hiyo inafika kwamba, lakini kwa huku hatuna, unajua sisi na nyie hatuna tofauti. Mungu awabariki sana sana sana. Nitafarijika nikija kusikia kwamba imefunguliwa, atafungua awaye yeyote, lakini mimi nitakuwa napata picha kwamba ni pale nilipoenda. Naamini mtakuwa mmemaliza kwa kiwango kizuri kabisa, na Mungu awabariki.
Sisi kwanza tunataka kukushukuru sana kwa kutenga muda wa kuja kutuona. Tunapata faraja kwa sababu tunajua sasa kwa maagizo uliotoa na maelekezo tutamaliza kazi yetu tukiwa tuna uhakika sasa tuko katika mstari sahihi. Lakini zaidi ya yote kwa kujionea kwako, kama ulivyosema mwenyewe, utakuwa shuhuda wa miundombinu yetu na shida zetu ambazo tunazipata kutokana na miundombinu hii, ili utupigie debe japo barabara hii iboreshwe, lakini vile vile huduma nyingine ziwezekane kupatikana. Hapa Lubanda sasa hivi tuliahidiwa ambulance. Naamini unaweza kwenda kutusaidia kukumbushia kwa Wizara ya Afya ile ambulance na yenyewe wakati tunazindua hiki kituo cha afya na yenyewe iwepo hapa kwa ajili ya tayari kuanza kuhudumia. Tunachoomba tu ni tunapokuja kulialia shida zetu ndogo ndogo, vifaa na nini vije mapema ili hospitali kituo kikianza na vifaa vyote vimo ndani, hasa vile ambavyo sio vya kawaida kama vya watoto njiti. Hivyo huwa mara nyingi serikali huwa haitoi mara kwa mara, lakini tungeomba viwepo. Kama ulivyojionea mazingira ni ya baridi sana. Mtoto njiti anataka joto, anataka matunzo. Na lakini vile vile hata kwa huduma nyingine ambazo tutazihitaji kwa hapa, basi vifaa na watumishi wa kutosha. Tunashukuru tumeshaanza kupata watumishi wa idara ya afya, naamini hiyo itatusaidia sana, lakini vile vile tunahitaji sasa kuboresha miundombinu ya mazingira yao wao wenyewe ili wafanye kazi kwa utulivu. Huku ni mbali, wengi wakifika wanaweza kuwa intimidated, wakaona kuko mbali, kuko remote, kuko nini, lakini kukiwa kuna mazingira mazuri ya kuishi wataridhika, kwa sababu huku bwana chakula ni kingi, huku hali ya hewa ni nzuri. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo vikirekebishwa, basi tuna uhakika wengi watakuja kukaa na watatulia kufanya kazi zao. Tunakukaribisha tena na tunakushukuru sana kwa ujio wako.
Na tunakuombea safari njema unaporudi. Asante sana. Lubanda oye!
Lubanda oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikushukuru kwa kufika Lubanda kwa sababu mmetusaidia mambo mengi kama serikali. Lakini pia zaidi ya hiki mlichotusaidia, ningeomba barabara mtusaidie, ukizingatia tu kwa makao makuu ya wilaya tulivyotoka, tulivyopita, barabara ni mbaya sana. Na kama kituo cha afya kinaweza kukamilika lakini barabara ikawa hivi, na imani kwamba wagonjwa wetu wanaweza kupata shida pia. Kwa sababu wengine watapenda kulifaa kwenda Itumba lakini wataweza kushindwa kwa ajili ya barabara. Ningeomba hilo mtusaidie sana, barabara iwe imara ili tunapopata wagonjwa wa kwenda makao makuu ya wilaya waweze kupita bila matatizo sana.
Sisi kwa niaba ya Wanarubanda, mimi kwa niaba ya wote, naomba nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ilivyotuona Wanarubanda. Hili lilikuwa ni hitaji la kwetu kisahihi, kwani jambo hili kutoka hapa kwenda mpaka Isoko kuna umbali mrefu, ama kwenda Tukuyu kuna umbali mrefu, lakini kwa kupata huduma hii hakika sisi Wanarubanda tutahakikisha kwamba tunapata afya, na nashukuru wananchi wako tayari kujitolea kwa nguvu zao zote.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Diwani, ndugu wananchi wa Lubanda, mimi niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Batizo Japion Songa, ni diwani wa kata ya Bupigu, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Nitoe shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi nzuri ambayo mnaitekeleza ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Nashukuru hivi kwa sababu katika halmashauri ya wilaya ya Ileje tumeletewa kwenye fedha ya vituo vya afya milioni 900 na hapa ikiwa imeletwa milioni 500. Tukupongeze pia Mheshimiwa Mbunge kwa kupigania katika hili. Lakini pia nichukue nafasi hii ni washukuru wananchi wa Lubanda, wana mwitikio mzuri sana. Yaani mpaka wanatutia moyo. Kazi waliofanya ni kubwa ya kusafisha eneo hili, kung'oa visiki, kuleta mchanga, kuleta mawe, kwa kweli inaleta moyo. Lakini pia mimi niwapongeze pia kwa kuleta force account. Unajua tungekuwa kwenye mchakato ule wa manunuzi ambao unachukua mpaka miezi mitatu, hakuna kinachoendelea. Jambo hili ingekuwa ni ndoto wala lisingeweza kutokea. Kwa mimi niwapongeze waheshimiwa wabunge huko mnakoendelea kufanya kazi. Lakini ombi la mwisho, tumezungumza swala la barabara. Mimi niombe maombi tofauti kwamba uwepo uwezekano wa kuona kuweka mfumo wa barabara kwa maana ya upande wa lami. Hizi nyanda za juu hizi kusini hizi kipindi chote ni mvua. Umeona magari yako kule yanaweka kifusi, lakini bado ni shida tu. Kwa kama maeneo mengine kuna barabara za lami, basi hata hii iwe ni sehemu ya muhimu. Hii barabara kwa jina inaitwa Ibungu Luswisi mpaka KK, ambapo inakutanisha kati ya mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Na kwa sifa hiyo pia inaingia kwenye sifa hiyo kwa kuwepo kwenye mtandao wa barabara za lami ili kuondoa hizi kero ambazo tunaendelea kugombana nazo. Asante sana.
Wazee wa Lubanda na vijana wote wa Lubanda, kwanza nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, nasema karibu sana Lubanda.
Asante sana.
Kwa kweli ilikuwa tuwe wengi sana, lakini hali ya hewa imetuchonganisha. Naomba radhi kwa hayo, lakini wana Lubanda tumeridhika kwa kufika kwako, umetupa moyo na tutaendelea kushikamana. Kazi zilizobaki kwa vijana hivi leo tumetoka hapa hapa kushughulikia, tunashughulika kuhakikisha kwamba tunakamilisha, na sisi tuko tayari sana, lakini tunasema maagizo uliyokuwa unatoa tumeyapokea, lakini bado tunahitaji majengo zaidi, majengo zaidi, kwa sababu jengo hili moja la daktari tu halitatosha. Kama tu fedha tutabaki, mtuongezee kidogo ili tuendelee kujenga majengo ya watumishi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru kwa kupewa nafasi hii kiupekee. Kwa upande wa watumishi, changamoto kubwa, hatuna watumishi. Tuko watatu tu, alafu mmoja anaelekea kustaafu, tunabaki wawili. Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa sana kwa sasa hivi. Alafu tuna zahanati nyingine Iko Chiremba, ina mtumishi mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba lifikiriwe.
Mmepata ngapi safari? 49 kuja. Yaani sasa hivi hata kama nafasi yenu ni 49 wakaripoti 16, kama itatokea wengine hawataripoti, maanake ndani ya wiki 2 baada ya ule muda wengine itabidi waletwe.
Okay.
Fungu lenu ni la kwenu 49 vile vile. Kwa sababu kama wewe unasema wa nini, mwenzako anasema nitampata. Sasa kama kuna wengine wanadhani kwamba wanaweza kutumia fursa ya serikali kuajiriwa alafu asije kuripoti ileje walikopangiwa, sio serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo ile portion ya kwenu iko pale pale. Na DMO naomba iwe kwa fursa hii ambayo nimepata kuja kujionea mimi mwenyewe, na hichi kilio ambacho ametoa mganga ni vizuri mkawasikiliza, mkawatekelezea, ili at least hatuwezi tukawa na kituo cha afya ambacho tunaongelea watumishi. Unajua ikama kabisa tunatakiwa wawe 50 na ngapi? 58?
Kwa kituo cha
56, eh? Sasa kwa bado tuna safari ndefu. Kwa hiyo katika hawa ambao watakuwa wanakuja, hakikisha kwamba unawapangia.
Mheshimiwa, na hii kama tunaifanyia na upendeleo kwa kituo hichi cha afya katika wale ambao tumeletewa, basi tutahakikisha kituo hichi na eneo hili ambapo kama daktari pale amezungumza, tunaziba hiyo nafasi na tunahakikisha watumishi wanakuwepo kutosha kwenye kituo hichi.
Sawa. Jamani, mimi si mnanifahamu? Ndio. Mwana Pakaya, si ndio? Lubanda oye! Haya, asante.
Kwa ujumla kama wana Lubanda tumeungana kwa pamoja kushirikiana ili kuweza kumaliza hii kazi kwa haraka sana kama serikali inavyohitaji tumalize.